Simba Sports Club ilipangiwa kucheza mchezo wake na Azam FC Novemba 28. Na Young African Sports Club ilipangiwa kucheza mchezo wake wa ligi kuu ya NBC Novemba dhidi ya Kagera Sugar Novemba 29. Lakini baada ya kutoka ratiba ya makundi, hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, ilionekana Yanga na Simba zote zitakuwa na michezo yake ya awali kabisa hatua makundi Novemba 25. Lakini michezo ya pili ya hatua ya makundi itachezwa Disemba 2. Sasa unakuja kuona sasa kwa mfano Simba na Yanga zikicheza tarehe 28 na tarehe 29, alafu zilazimike kucheza mchezo wa hatua ya makundi tarehe 2, unaona namna ambavyo ratiba hapo imefanyaje? Imebana. Kwa hiyo kama chombo cha klabu, kama chombo chenye wajibu wa kulinda maslahi ya klabu, bodi ya ligi iliamua kwa makusudi kabisa kuiondoa hii michezo miwili hapa, mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC na mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Young African Sports Club. Michezo hii sasa unapoiondoa kwenye ratiba unalazimika kwenda kuitafutia tarehe mbele. Kwa hiyo kupata tarehe, kupata mwanya wa kuweka mchezo ambao haukuwepo, kunakuwa na mtihani hapo kidogo. Kwa hiyo ilitokea scenario ya kwamba mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga ikapatikana nafasi ambayo ni Disemba 26.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo ule ukakuwa fixed pale kwamba utachezwa Disemba 26. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam FC wenyewe ukapata nafasi Januari mosi 2024, ambapo ni kama siku 5 hivi tangu nafasi hii tuliyoipata kwa mchezo wa Yanga. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea. Si nafikiri kumekuwa mtandaoni kumesambaa taarifa kwamba mchezo pekee uliobadilishwa hapo ni wa Simba tu, lakini haiko hivyo. Ni michezo yote miwili ambayo inahusisha klabu zetu mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa, na sababu ya mabadiliko ni hii ambayo nimetoka kuieleza hapa.
Dimbani. Dimbani.